Wizara yenu ndiyo inayosimamia kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, na nimeambiwa kwa mafunzo haya yamelenga watumishi wa mahakama na watumishi wengine. Nimefarijika kuona mafunzo haya yamejumuisha muhimili wa mahakama division ya kazi, ambayo eneo linalosimamiwa ndilo haswa. Mafunzo haya yanalenga kuwajengea uelewa katika masuala ya usalama na afya washiriki ambao wana changamoto ya ulemavu mbalimbali ili kuweza kutekeleza majukumu yao ya kila siku kwa kuzingatia kanuni bora na kujilinda dhidi ya vihatarishi vya magonjwa na ajali mahala pa kazi. Mimi binafsi yangu na wizara tunaamini kabisa mafunzo mliyoyapata, elimu mlioipata, mkiitumia vizuri tutatatua changamoto nyingi zinazotokeza maeneo ya kazi. Mafunzo haya yanayojumuisha washiriki zaidi ya 100 kwa awamu hii yanatolewa ikiwa ni utekelezaji wa wajibu wa serikali yenu ya kulinda nguvu kazi yake chini ya sheria namba 5 ya afya na usalama mahala pa kazi ya mwaka 2003. Nitoe maoni yangu kuwa ni muhimu sana kwa kuzingatia haya ambayo mmejifunza leo, basi mahakama nayo ikaangalia jinsi gani inaweza kutusaidia katika kusimamia usalama na mahala pa kazi. Haya yote ninayoeleza hapa siyo maoni yangu, ni maono ambayo yanatokana na mchango mzuri wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan juu ya kuhakikisha kuwa makundi yote katika jamii yanapata fursa sawa katika kuleta mchango wa maendeleo nchini bila kujali hali zao. Sisi kama wanachama wa shirika la kazi duniani, yaani ILO, tutaendelea kuhimiza utendaji wa kazi zenye staha na kupinga vikali ubaguzi unaotokea dhidi ya wenzetu wenye ulemavu. Serikali yenu katika kuhakikisha kwamba haki za walemavu zinasimamiwa imetekeleza kwa kina juu ya utekelezaji maelekezo ya ILO katika kuhakikisha kwamba haki za wenye ulemavu zinasimamiwa. Na katika kufanya hivyo, mpango wa kazi wa taifa wa haki na ustawi wa watu wenye ualbino umezinduliwa, na hii yote ni katika utekelezaji wa majukumu hayo. Lakini pamoja na hilo, mkakati wa taifa wa teknolojia saidizi nao pia ili kusaidia watu wenye ulemavu nao pia umezinduliwa. Pamoja na mafanikio haya tuliyopata kupitia mpango hii ambayo tumeeleza, serikali itaendelea kuhakikisha kwamba inapigania haki za wenye ulemavu ili waweze kuwezeshwa kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Nitumie nafasi hii kwa pekee pia kuwapongeza waandazi wa mafunzo, yaani taasisi ya OSHA, ambao nao wanafanya kazi nzuri sana. Sisi ndani ya wizara, katika moja ya eneo ambalo tunajivunia sana ni hii ofisi au wakala wetu wa OSHA. Wanafanya kazi nzuri, wanafanya kazi nzuri sana, sio tu kusimamia afya na usalama mahala pa kazi, lakini pili ni jinsi ambavyo wanaendelea kutoa elimu. Tunaamini bila ya watu kutambua haki zao, bila ya kutambua mahitaji yao, bila ya kutambua wanachotakiwa kufanya katika maeneo ya kazi, hasa katika kujilinda na eneo la afya, kwa kweli mambo mengi mazuri ya kimaendeleo hayawezi kupatikana. Nataka kukupongeza mkurugenzi mkuu wa OSHA, wewe pamoja na wenzako kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya, na kwa hakika mnaivesha kilemba serikali ya awamu ya sita. Hongereni sana. Jukumu letu kama serikali kupitia taasisi yako ya OSHA na taasisi nyingine zinazosimamia maslahi ya wenye ulemavu ni kuhakikisha kuwa tunaendelea kuyasimamia maslahi mapana ya watu wenye ulemavu kwa maendeleo ya nchi yetu.